Wema Sepetu leo Julai 4 ameripoti pale Kisutu kwa ajili ya kesi ambayo inamkabili. Tunaifahamu kesi hii kubwa kabisa ambayo imekuwa ikimsumbua siku zote, na hii ni baada ya kutumikia zile siku 7 mahabusu na ambapo aliachiwa kuwa huru na aliyetakiwa leo Julai 4 aripoti mahakamani pale Kisutu, lakini ameweza kuripoti pale na kesi yake imesomwa na mahakama ikamwachia huru, kwa maana kwamba kumruhusu arejee nyumbani. Lakini baada ya kuachiwa amekamatwa tena na askari. Sasa hii imekuwa na mkanganyiko kidogo, na nilikuwa naangalia wakili alikuwa anahojiwa, wakili wa Wema Sepetu akasema ni utaratibu ambao upo kutokana na sheria, na wao wenyewe wamewauliza polisi mnamkamata kwa sababu gani? Kwa sababu Wema alikuwa anaondoka mahakamani, lakini polisi wakaja wakamkamata, na polisi anasema wakueleza sababu za moja kwa moja ni kwa nini wanamkamata. So wanafanya utaratibu pengine kama itawezekana kujua ni kituo gani atapelekwa cha polisi tena wakafanye mchakato wa kumtafutia dhamana.
Mambo mzee ni mazito, yani mwisho wa siku mpaka unakuta unakosa majibu sahihi, kwa sababu kama mahakama imetoa maamuzi mtu awe huru, labda maybe kuna kosa jingine ambalo pengine kama polisi umemkamata. Sidhani kama kwa hili kosa ambalo pengine lilikuwa na kesi mahakamani ndio sababu kubwa ya polisi kumkamata. Maybe kuna kosa jingine ambalo Wema anahusishwa nalo. Kwa hiyo tusubiri kuona kama polisi watazungumza, tuweze kujua nini hasa ambacho kimepelekea Wema kukamatwa tena na polisi.
Imekuwa ni bahati mbaya sana kwa Wema Sepetu, unaelewa sababu unaona kashikashi kama hizi zinakuwa hazimwachi tena. Sasa tena unaona anarudi tena mahabusu, na nilikuwa naangalia kwenye moja ya mahojiano ambayo ameyafanya kupitia gazeti la Global, Global walimfanyia mahojiano, nimeona kwenye gazeti akaeleza kadhia ambayo ameipata baada ya kutoka mahakamani, kwa sababu baada ya kutoka kipindi kile mahabusu aliugua, anasema mbu na nini alikuwa anamng'ata na vitu vingine kama hivyo. So sasa hivi tena kama ina maana itashindikana kupata dhamana siku ya leo, basi atarudi tena kulala mahabusu.
Maisha ya Wema tuseme kuanzia amekuwa Miss Tanzania 2006 mpaka sasa, ukiangalia unaweza kaandika kitabu ikawa story kubwa sana. Ni mtu ambaye anapitia changamoto nyingi kila kukicha, yani likisha hili linakuja hili. Tunaona kabisa aliyekuwa ndani siku 7 Segerea, si ndio? Baadaye akatoka akaachiwa huru kwa dhamana. Leo mahakama imemruhusu atoke, si ndio manake? Lakini baada ya muda polisi tena imemkamata. So tunaona kabisa amekuwa anaandamwa sana na vitu vingi vya hapa na pale, mashtaka mengi amekuwa akimwandama yeye, na kiukweli kwa mtu wa kawaida binadamu, tena kwa mwanamke kama yeye, lazima sometimes unakuwa unaona vipi shida iko wapi, na inakuwa inaumiza sana. Mwisho wa siku pia hata akili yake pengine inaweza kawaza vitu ambavyo pengine ni vibaya kufanya kwa upande wake.
By the way, tuseme tu tuone nini kitatokea, pengine wao wanaoshughulikia mawakili, kwa sababu Alberto Msando yuko na wakili mwingine wanahangaikia swala hili, hao ndio mawakili ambao wanaishughulikia kesi hii ya Wema Sepetu. So tuone nini pengine kitaripotiwa, na sisi tutakusogezea hapa mwana SNS. So point ya msingi ni kuweka mtazamo wako hapo kuhusiana na hili, lakini vile vile tuseme tu tumwombee heri, au sio?
Mzee, mambo ni mazito. Kwa sababu gani? Yaani unajua kila mmoja anatamani kumuona Wema ifike siku basi awe huru, umeona, akae mbali na hizi drama, akae mbali na haya mashida kila siku hapa na pale. Polisi mzee pasikie hivyo hivyo. Yaani polisi ni sehemu ambayo kila mmoja hatamani kwenda. Kwa hiyo Wema amekuwa polisi kama vile ni sehemu ambayo ameshaizoea sasa. Mara nyingi anakwenda anatoka, anakwenda anatoka. Leo pia polisi wamemkamata na hatujui ni kosa gani kubwa ambalo limepelekea Wema kuwa chini ya mikono ya polisi. Kikubwa kama unavyosema, tumuombee tu tuweze kuona nini ambalo pengine litakuwa mbeleni mwake.
Anyways, weka mtazamo wako hapo kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.